Habari za sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu umzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia kauli 10 za watu wasio na malengo kwenye maisha yao. Kama na wewe huwa unapenda kutumia kauli mojawapo kati ya hizi kauli 10 nitakazokupatia, jitahidi sana uiache kauli hiyo, usipende kuitumia kauli hiyo. Kauli ya kwanza, sina mtaji wa kutosha. Ukimwambia afanye biashara yoyote au aanzishe biashara, yani ukimwambia mtu asiye na malengo afanye biashara yoyote ile, atakwambia sina mtaji. Atakwambia sina mtaji wa kutosha, siwezi kufungua biashara hiyo kwa sababu mtaji wangu ni mdogo au sina mtaji kabisa. Kama mtu anakwambia hivyo, jua huyo hana malengo. Mbili, sina connection. Labda mtu anamwambia vipi wewe, mbona umetulia tulia nyumbani tu hauna kazi yoyote? Anakwambia sina connection, nitafute connection. Ukweli ni kwamba connection ni wewe mwenyewe. Kama hauhitaji kujiconnect na mafanikio, itakuwa ni ngumu sana kuipata hiyo connection unayoitarajia. Connection ni wewe mwenyewe. Kwa mtu akikwambia sina connection, ametulia tu kwa wazazi wake anasema sina connection, ujue mtu huyo hana malengo na maisha yake. Mbili, namba tatu, anakwambia nitaanza kesho. Maybe labda kuna kazi umeipata au umemwambia njoo njoo fanya hii kazi, atakwambia nitaanza kesho, nitaanza kesho. Yaani ni mtu wa nitaanza kesho, nitaanza kesho. Ukiona mtu wa hivyo, jua huyo hana lengo na maisha. Namba nne, ukiona mtu anasema Mungu aliniumba niwe hivi, yaani mimi Mungu aliniumba niwe maskini, Mungu aliniumba niishi kwa mateso, Mungu aliniumba nisiwe na kazi. Ukiona anakuambia hivyo, jua hana malengo na maisha. Mwenyezi Mungu anatupenda sote na kila mmoja amebarikiwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kadri unavyokuwa na akili yako, kadri siku zinavyoenda na unaendelea kujilisha chakula cha ubongo kisicho sahihi, ndivyo unavyozidi kujidumaza. Utabaki kumlaumu Mungu, lakini Mungu alituumba sote tukiwa sawa. So ukiona mtu anamlaumu sana Mungu, ujue huyo hana mpango wala hana malengo na maisha yake. Lakini pia namba tano, ukiona mtu anasema sina bahati, labda amefanya kitu kimefeli kidogo, tunasema mimi sina bahati, ujue huyo hana malengo na maisha yake. Mtu mwenye malengo, linapotokea jambo baya au anapokuwa amepitia changamoto kidogo, atasema hii ni changamoto ya maisha, lazima nipambane, lazima niliendeleze hili jambo mpaka lifikie mwisho. Namba sita, ukisikia mtu anasema wale walibarikiwa familia yao wote wana hela, sijui nini, mtu namna hiyo jua hana malengo na maisha yake, kwa sababu ukweli uko wazi na kila kitu kiko wazi. Hakuna familia iliyobarikiwa zaidi ya familia nyingine, wala hakuna ukoo uliobarikiwa zaidi ya ukoo mwingine. Koo zote, familia zote zimebarikiwa. Sema jinsi mnavyoishi nyie, sumu mnayoendelea kulishana nyinyi kwa nyinyi, mnayoendelea kurithishana vizazi kwa vizazi, ndio imewafanya msifanikiwe. So ukisikia mtu anasema familia fulani imebarikiwa kuliko familia yetu, au ukoo fulani imebarikiwa kuliko ukoo wetu, jua mtu huyo hana malengo na maisha. Saba, unaposikia mtu anasema usilazimishe mambo, usilazimishe mambo, ukilazimisha mambo sijui nini, ndugu yangu, lazima ulazimishe mambo ndio utafanikiwa. So kama wewe hautaki kulazimisha mambo, au kama unamsikia mtu anasema usilazimishe mambo, mtu huyo hana malengo na maisha. Lazima mambo uyaforce ndio yaende, usipoforce mambo hayaendi. Nane, ukisikia mtu anasema kupata ni majaliwa, ukisikia mtu anakuambia kupata ni majaliwa ya Mungu, mtu huyo hana malengo na maisha. Namba 9, ukoo wetu hatufanikiwi. Ukisikia mtu anasema ukoo wetu hatufanikiwi, kuanzia babu mpaka sisi sote hatufanikiwi, mtu huyo hana malengo na maisha. Mafanikio yanatokana na juhudi na maarifa yako. So unaposema ukoo wetu haufanikiwi, hauna malengo na maisha. Namba 10, ukisikia mtu analaumu serikali ndio imesababisha Maisha yawe magumu. Mtu huyo hana malengo na maisha. Serikali hawezi kufanya maisha yako yawe magumu. Juhudi zako na maarifa yako ndio yatafanya maisha yako yawe mepesi. Serikali hawezi kupatia pesa wala chakula. Wewe ndio mwenye jukumu la kupambana ili kuyajenga maisha yako yawe imara, uchumi wako uwe imara, uweze kufikia mafanikio ya kiwango cha juu. Ukisikia mtu analaumu serikali, hana malengo na maisha. Hizo ndizo kauli 10 za mtu asiye na malengo ya maisha yake. So huna budi kujipima. Je, na wewe umo kati ya watu wa namna hiyo au haumo? Kama umo, achana na kauli hizo, pambana, fanya kazi, lazima utafanikiwa, kwa sababu hakuna aliyeumbwa awe maskini wala hakuna aliyeumbwa aishi kwa shida na masumbuko hapa duniani. Mwenyezi Mungu akubariki, chapa kazi, utafanikiwa.